Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kelvin Lawrence Katalama, ni mwanafunzi katika chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute.
Unasoma kozi gani?
Mimi nasoma kozi ya Diploma in Marine Transport and Nautical Science.
Okay. Tunaomba utuambie kwa ufupi, je, baharia ni nani?
Baharia ni mtu ambaye anafanya kazi melini na pia anakuwa approved by kupata license mbalimbali ambazo license itamwezesha kufanya kazi melini. Categories ziko nyingi, anaweza kawa anafanya meli ya mizigo, meli ya mafuta, pia za wavuvi, ila license ni muhimu sana katika sekta hii kwa sababu bila license hauwezi ukawa approved na hauwezi ukapanda meli au kufanya kazi baharini.
Okay. Je, baharia ana majukumu gani? Yaani majukumu ya baharia ni yapi?
Majukumu ya baharia it depend to the department. Kwangu mimi, kwa department yangu ambayo ni deck department, majukumu yetu ni kuensure tunafanya navigation, tuna sail kutoka point A kwenda point B na kuhakikisha crew wote ambao tunaingia nao ndani ya meli, cargo, discharging and loading, kila kitu kinaenda perfect kuensure services zinafanyika kwa wakati.
Okay. Unamshauri nini ambaye anataka kuja kusoma hiyo kozi ambayo unaisoma wewe? Aongeze juhudi gani? Asome masomo ya aina gani? Au yani unamshauri nini yule ambaye anataka kuja kusoma kozi yako wewe kwa ufupi?
Kwa kumshauri ni achukue masomo ya science kwa sababu ndio inakufavor kukupa wewe entry kuingia kwenye sekta ya bahari. Pia kozi ni nzuri, hata paycheck zake ziko vizuri. Kiukweli watu industry wameipotezea, ila kama una muda mtazamaji, jaribu kutafuta paycheck za maritime, ziko vizuri. Kwa kozi ni nzuri, tunakaribisha sana. Karibu sana Dar es Salaam Maritime Institute.
Haya, karibu sana, tunashukuru sana kuwa nawe. Karibu tena muda mwingine.
Asante.